Kuna hizi, that is, agents ambao pia wanahusikana na hayo mambo, kwa sababu wakati wanatoa advertisement kama ambayo ni that is nikiangalia hapa unakuta kuna advertisement na menu, that is kuna kazi iko pale ya pig farm operator, that is operator, na unawekewa hadi mshahara pale. Ukiangalia pale unakuta kuna packaging operator na mshahara inawekewa pale. Ni pesa mingi kwa sababu it is over 70,000, eh? Pia kuna production, that is a line operator, unakuta pia nayo ni 60,000. Pia kuna livestock, that is a worker. Kwenda tu kuangalia maybe zile livestock ziko pale, unakuta ya kwamba mshahara ambao utakuwa ukipata pale ni 78,000. Pia kuna that is butchers, eh? That is kazi ya butchery, kazi ya nini, pengine wewe ni expert wa that is wa mambo ya butchery na mambo kama yale, unakuta mshahara ambayo umeandikiwa hapa it is 88,000, but wakati unafika kule unakuta mambo ni tofauti. Unakuta ya kwamba ile kazi ama ile option ambayo unapatikana nayo pale ni option ya that is kwenda kuparticipate kwa vita ambayo inahusu that is Russia and also Ukraine. Na some of these rogue agencies unakuta ndio zimemulikwa hapa, na pia kuna some of the Kenyan ambao pia wametoa their own story, because tukiangalia this story iko page 4 na pia iko that is page 5 ambayo inaangazia hii story. Na ukiangalia hapa kuna that is a Kenyans ambao pia wameenda pale wameweza kusurvive pia, na kuna wengine ambao tukiangalia kwa this story tunaona ya kwamba bado wana seek that is waweze kusaidia vile ambavyo wataweza kufika nyumbani. So na kama hapa that is ukiangalia kama kuna huyu kijana ambaye anaitwa that is Evans Kibet ambaye ako captured that is while fighting for the Russian forces ambayo ilikuwa that is kule Ukraine. So kuna hizi interviews ambao hao wenyewe that is wanasema, na kuna wengine pia walikuja na injuries. Unakuwa mtu ako na injury, unakuta alipata that is wakati alikuwa pale, na pia sasa unakuta gharama inakuwa iko upande wao. So it is something that needs that is to be addressed, because unakuta that is kuna ile hasara ambayo inapatikana pale, then kuna udanganyifu ambao pia unapatikana pale, na pia ukiangalia hizi promises ambazo that is wanafanya inakuwa ni iko na utamu mwingine mzuri sana, because unakuta ya kwamba wakati unaangalia unakuta kuna wengine unaambiliwa kazi, ukifanya mahesabu yako ya kazi na ile muda ambao uko pale, unakuta ya kwamba hiyo kazi unakuta kuna wengine wanaona itampatia 1.5, 1.2. So ukiangalia na zile circumstances ambazo tuko nazo economically hapa, unakuta ya kwamba watu wanaona ni sawa, wacha niende nijaribu kule, lakini wakifika kule wanakuta mambo that is yamegeuka pale. So this is a story ambayo ninaona iko imehighlightiwa, that is a page 4 and also page 5, that is kwa gazeti la Standard.
So I think we call upon the government to protect watu wake, because kitu yenye inaadvertisiwa hivyo and it is iko kote kwa public domain, inafaa kuwa hata serikali inajaribu kuchimba kiundani unless wanashirikiana, lakini inapaswa kulinda. I'm trying to imagine kama ni serikali ya Ulaya ama hao Iraq wenye raia wao wanafanyiwa vitu kama vile, how they would react.
And at the same time they are paying, because kama kuna nikiangalia hapo kuna some amount of money ambao wanalipa, nalipa 200,000, 100, yes, kwa the agents ndio waweze kupata hiyo kazi, kwa sababu ukiangalia hapa kuna wengine amelipa 200,000, huyu anaitwa Wahome amelipa 200,000.
Kulipa wapi? Oh.
Kuna mwingine from Mombasa pia hapa nikiangalia amelipa, anaitwa Judy, alilipa 150,000. So ninajua ni ile iko na majina recruitment something for this, for this, for training and hizi mambo ingine. So despite ya kupeleka kule bado pia unaona wana chip in mambo kama yale.
Pesa
Na at the same time the Ministry of Foreign Affairs should come out clearly and defend our people na ensure that is, na pia the Ministry of Labor pia wanafaa wa come in hand waangalie mambo kama haya.